Basi kwa mara nyingine tena ni katika ule mfululizo wa vitu vikali kabisa kutoka Professional Entertainment. Naam, kwa sasa tunazidi kusonga mbele na kitu safi wanakiita The Operation. Ni mpya kabisa kutoka Prop D Professional kama kawa kama dawa. Zidi kuwakilisha zaidi kutoka pande za Kariakoo, Agre na Likoma, ambapo kila siku ya Jumatatu, Jumanne pamoja na Alhamis unajipatia vitu vipya maridadi sana kutoka Professional Entertainment. Lakini bila kusahau pia udhamini mnono sana wa mkali wanamuita Sadiki Madividi kutoka pande za Masasi karibu na Adam Viazi. Basi kwa ajili ya kujipatia vitu safi kutoka pande zile za Masasi, hakikisha unamtembelea mzee mkubwa wanamuita Sadiki Madividi. Kajipanga sio kitoto, vigongo vyote vikali basi vinaweza kupatikana kwake pasipokuwa na shaka yoyote. Naam, lakini pia wakali wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania ambao wanazidi kunifanya nizidi kushaini na kukuletea madude mapya mapya kama haya hapa. Wa kwanza kabisa ni kaka mkubwa namuita Enoch Mtumishi, pande za Mbagala Sabasaba nyuma stendi ndiko anakopatikana. Lakini pia mzee mkubwa anamuita James Kiliba kutoka pande za Madale stendi mwisho Hais. Naam, Jojito pia pande za Kisiwani Kigamboni kule ndiko aliko. Bila kusahau ofisi zetu zingine kibao. Tungi Magengeni pia tunapatikana kwa fujo sana, bila kusahau kwa Urasa. Lakini pia Kahama Town mambo ni safi kabisa kupitia 0715
天上班的人也过。
电话里
269900.
权力
Unapohitaji kuwasiliana nasi basi unaweza ukatumia namba hiyo, mambo yanakuwa ni babu kubwa.
李文斌，
Naam, kama ambavyo nimeweza kukuambia, hiki hapa ni kitu kipya kabisa wanakiita The Operation kutoka Professional Entertainment.
听到了吗？
Ni maalum kabisa kwa ajili yako. Ni mwanzo mwanzo kabisa tukiwa tunapata introduction ya kitu safi wanakiita Operation. Picha kali kiukweli, utaifurahia kinoma. Ina madude ya nguvu kama hayo hapo. Ye baba, imepigwa na mkali wanamuita Tangal. Walikuwa sambamba naye katika Victory 1 bila kusahau Victory 2. Na sasa anakuja na kigongo kipya kabisa wanakiita The Operation. Baba lake baba. Mambo ni mazito kinoma yani. Ama vipi? Mnyama wanamuita Tangal katika kitu wanakiita The Operation. Ni mpya kabisa kutoka Professional Entertainment. Baba we. Haya sasa. Nichekie ngoma hiyo hapo. Chibu. Nzito. Asante. Haya haya, twende tena. Mambo ni mazito sio kitoto mzee mkubwa. Kitu wanakiita The Operation. Nichekie mambo. Gusa nkuguse tugusane babrai. Hiyo hapo. Naam. Madude madude madude. Bwana. Haya sasa. Ya basi kama nilivyokuambia ilikuwa ni introduction ya kitu safi wanakiita The Operation. Picha kali kinyama. Inakuja kuvunja rekodi zote. Ya ni kwa mara nyingine kutoka Professional Entertainment. Vitu vikali basi tembelea tu Professional Entertainment, ndo maskani yake. Wajanja wote habari hiyo wanayo tayari. Labda utakuwa umebaki peke yako. Naam, basi kama kawaida ya ni utangulizi. Kwa tunazidi kupatiwa baadhi ya washiriki wanaopatikana katika kitu safi wanakiita The Operation.
我们用生死力挺到默契，燃烧压抑，潇洒的活下去。听我说，兄弟，人活这样大气，骄傲面对生命中的每场战役，纵横千万里，歃血为盟在一起，我们的传说世世代代继续传下去。
Naam, basi ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa Unaambiwa ilikuwepo ni karne ya 20 katika taifa la China.
10年代初陷入列强入侵、军阀割，
Kulikuwa na machafuko sana.
在被称
Wachina walikuwa wakipambana sana na Wajapani.
这样
Wajapani walikuwa wakihitaji kutawala taifa zima la China. Walifanikiwa kukamata majimbo mengine, lakini katika jimbo moja la Shanghai ikawa ni kimbembe. Wachina walipambania sana haki yao hadi ikawa imeshindikana kabisa. Mpaka wakati huo haikuwezekana Wajapani kushikilia ile jimbo la Shanghai.
死角。
Kwa hivyo mpaka hivi sasa Wajapani bado wamekuwa wakiendelea kunyemelea, lakini kwamba bado hawajafanikiwa.
紧急配
Lakini mbali na hayo pia kulikuwa na watu mbalimbali wenye uwezo mkubwa, matajiri, wafanyabiashara, bila kusahau viongozi wakubwa wa serikali pia walikuwa wakitamani kupata madaraka na kuwa watu wa ngazi za juu kabisa katika mji wa Shanghai.
装，我只说一遍，掺和。
Miongoni mwao basi ni vigongo hawa wapo wawili ambao wamekuwa na uhasama wa hali ya juu. Kila mmoja anamiliki genge yake. Sasa tukiachana huko, mmoja kati ya hao matajiri leo hii alikuwa anahitaji kufanya biashara ya ununuzi wa silaha, lakini kabla msafara haujafika panapohusika, basi mnyama Tan Gal akawa amefika.
谁
Huyo anamilikiwa pia na kiongozi mojawapo. Huyu hapa mzee mwenye miwani ndo anayemiliki Tan Gal, ni miongoni mwa vijana wake.
话？我柳光福一向是尊
Kwa hivyo alikuwa amemtuma mnyama Tan Gal kwa ajili ya kwenda kuzuia ile biashara isifanyike, kwa sababu huyu mpinzani wake endapo angepata zile silaha basi angeweza kuwa na nguvu kubwa zaidi.
不犯和家各赚各的。
Sasa nichekie kazi baba, ilikuwa ni kimbembe cha kufa mtu. Watu walipigwa vile hawajawahi kuona. Kibo. Ye bwana, ye baba. Mambo ya mnyama wanamuita Tan Gal. Katika picha hii amecheza kama Lin Mo Yuan, lakini jina lake halisi wanamuita Nicky Wu.
一货，我是绝对。
Wakati huo upande wa pili mazungumzo yalikuwa yakiendelea baina ya matajiri wawili.
彼此
Wana uhasama mkubwa, usione mtu anacheka hivyo, ndani ana kinyongo cha kutosha.
做生意不也等着雷？
Alikuwa akizidi kutoleana maneno ya kashfa, maneno ya kutambiana.
你真是给脸不要脸！
Sasa kuna taarifa moja ambayo ilimuuzi sana mzee mkubwa, lakini wakati huo mnyama Tan Gal anajua ni majira gani ambapo vijana wa huyu tajiri ambaye wanamuita Len Jintao watakuja kwa ajili ya kufanya biashara.
所以这不要脸的，
Vijana wenyewe ndo hawa hapa sasa, majira yamewadia, wanakuja kwa ajili ya kupokea mzigo.
我现在还不
Huko tajiri mkubwa wanamuita Lei Jingtao amepata hasira kinyama baada ya kupata taarifa kwamba tayari ameshatuma mtu kwa ajili ya kwenda kuzuia hiyo biashara isifanyike.
快会看。
Kijana wanamuita Zhu Yangfang anaaminiwa kinoma na tajiri Lei Jingtao, amekuja kumwakilisha kwa ajili ya kupokea mzigo. Sasa anashangaa kumkuta mnyama Tan Gal.
刘梦圆，留下。
Habia vipi wewe?
你，
Naona umekuja hapa pasipo mwaliko. Haya, sifa zako sasa. Hatukuhitaji hapa.
雷少爷只会耍嘴皮。
Anasema sio kwamba mpaka nipate mwaliko, isipokuwa nimekuja kuzuia. Hakuna biashara itafanyika. Jamaa alicheka kwa dharau sana.
我雷海成只有一个规矩，谁不同意，谁就死。
Anamwambia acha kujitafutia matatizo bana. Una hakika unaweza ukatuzuia? Basi jamaa akaona isiwe tabu, sio mwambia sepe. Awasha pikipiki. Hajajua anachotaka kufanya. Leo anakodoa macho akashangaa. Kanyago akiseleta bablai. Anakuja spidi nusipime. Piga nolinda kwanza kufa mtu. Akaseleleka. Kibo. Piga bastola. Ikaenda moja kwa moja kwenye tanki la mafuta. Ngoma ikaitikia namna hiyo. Bala bala. Eh bwana. Afu mkali akapita hivi. Basi tuache hayo. Hatimaye huko ni upande mwingine katika maeneo, katika ukumbi fulani wanaoita Shanghai Night Club. Ni miongoni mwa klabu ambazo zinamilikiwa na mzee mkubwa ambaye ni bosi wake na Tangal. Lakini wakati huo kuna mbabe mwingine huyo hapo. Huyu jamaa alikuwa anafanya shughuli ya usafirishaji. Yaani kama mtu anataka kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi unapata usafiri kwake. Wanamuita Jiang Zihao.
Lakini wakati huo mzee mkubwa huyu hapa, tutafahamishwa baadaye kidogo jina lake, alikuwa anakuja katika moja ya kumbi zake ambazo anamiliki. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Tani Gali ndo mtu pekee ambaye anamwaminia kinyama. Amempatia usimamizi wa eneo hili na aseti zake nyingi tu za kutosha.
是越来越
Nyama Tani Gali ndo anasimamia.
他绝对有本事，能够让所有
Sasa anampa taarifa bosi kwamba mambo kila kitu kinaenda fresh kabisa, usalama pia uko wa kutosha.
要怀疑。
Lakini wakati huo kuna mtoto wa kike ambaye wanamuita Duang Ni Sang alikuwa anazidi kutoa burudani.
被炸，你能的吗？
Basi tuache huko, ni upande wa pili sasa. Huyu ni bosi wanamuita Lei Jing Tao.
你来说，你来说。
Taarifa zinakuja upande wa pili kwamba biashara imeshindikana. Tanigali amekuja akavuruga utaratibu wote.
柳梦圆这小子跟他干爹一
Na bosi, sijui wanatutafuta nini hao watu.
他道貌岸然，其实肚子里全是坏。
Mzigo ulikuwa umefika kabisa, sisi tumeenda kwa ajili ya kupokea.
我一开始就该把
Kaja huyu jamaa pumbavu, kaa kimya.
我交代你的事，
Taki unipe taarifa za kipuuzi namna hiyo.
要疯狗，
Nimeshindwa kupambana naye mtu mmoja.
怎么着？
Yaani mtu mmoja anawashindaje? Taki kusikia, shughulikia huyu mtu, hakikisheni anakamatwa. Sasa basi sawa bosi.
您还不是？
Lakini sio kwamba tumefanya eti kwa sio kwamba tumefanya makusudi ama tumefanya uzembe.
怎么？
Bosi aliwaka. Bosi alikuja juu na hasira kinyama. Kapatiwa hasara ya kutosha kwa sababu mzigo alikuwa ameshalipia tayari.
别管了，这一车子的货
Sema sasa tafuteni namna yoyote, huyu tajiri yake huyu au bosi wake akishena na kuwa marehemu, sawa?
被就毁。哼，你根本就不是。
Wanapambana na mimi, wananijua mimi. Na nyinyi sitaki uzembe kuanzia sasa hivi.
哎呀，他也只
Basi wakati huo upande wa pili, mzee mkubwa ambaye ni bosi wake Nathan Gali aliwachukua vijana wake kaja kwa ajili ya kuwapatia mikakati.
现在上海到处，就算我们部门也不要正面树敌。
那当然了，
Anamwambia nimefurahishwa sana kwa kitendo ambacho umekifanya, kwa sababu angepata zile silaha angenisumbua sana.
绝对盘算好的。
就是啊，少爷真是太厉害了，事先就把日本人和雷达。
Basi kila mmoja akawa anajaribu kutoa ripoti kwa bosi. Wanakumbuka mambo fulani fulani ambayo yakwisha kutokea, jinsi ambavyo Tanigali alikwisha kupanga mipango.
多谢六叔。
我按照少爷的指示，
Wanampatia taarifa mbalimbali bosi wao.
之后就赶着去俱乐部跟老板会合了。
我知道你也是担心我。
Basi bosi anasema unapaswa kutambua pia kwamba kwa sasa tunawindwa sana.
雷惊涛呢？
Kwa hiyo muwe makini sana, huyu jamaa huyu Lei Jintao amekuwa mpinzani wangu kwa muda mrefu.
货不是我，老刘。
Kwa hivyo kwa kitendo ambacho tumemfanyia hawezi akaachia hivi hivi.
是。
Muwe makini sana.
等等，干爹，我听说现在上海到南京的路都被大雪给封住了，
Anamwambia bosi namna yoyote vile ambavyo itakuwa, mimi sina wasiwasi.
车改道，
Uwezo wa kukabiliana nao ninao mkubwa tu.
这把封
Kwa hivyo ninajiamini vya kutosha, usiwe na wasiwasi.
不，这批货要是留在我们手，
Anamwambia ni sawa, lakini tahadhari ni vema zaidi ikawa karibu. Vema zaidi ukachukua tahadhari kabla hatari haijajitokeza.
的道路。
Anasema haina shida, lakini usiwe na wasiwasi. Yote kwa yote mimi nitahakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
我可以断定，惦记着这批货的人绝不止雷惊涛一个。所以，
Kwa taarifa kwamba Li Jintao, nilipokuwa naongea naye nilimuona kabisa ni mtu ambaye amejawa na kisasi kikubwa sana ndani ya moyo wake. Ndio maana nakuambia uweze kuchukua tahadhari. Lakini wakati huo kuna mtu alikuwa anachomoa kisu kata kwa hasira kinyama. Ni miongoni mwa watu ambao katika jeshi la Wachina, na alikasirishwa sana baada ya ile biashara ilikuwa imepangwa kufanyika ikawa imefeli kinamna ile. Basi tuache hayo. Huku ni upande mwingine tena tunakutanishwa na mbabe wa mji wanamuita Lee Jae-young.
生意好。
Huyu jamani mbabe kinoma, mji mzima anaheshimika. Kuja hapa kakuta watu wanafanya zao biashara, lakini ndio hivyo anahitaji pesa. Mbabe yani anachukua pesa kibabe, anyang'anya watu wasiokuwa na hatia. Tukiacha huko huko ni upande wa pili tena. Kuna familia moja, baba, Ni mzee mkubwa pamoja na watoto wake wawili. Wa kwanza ni wa kike huyo hapo,
人生难免旦夕祸福，挡得住，
wanamuita Song Jae, lakini wa pili ni bwana mdogo kabisa ambaye wanamuita Young Jimmy.
将也免不了。哎，好在
Walikuwa wakiishi katika maisha ya kawaida tu, maisha ya uswahilini, na hii ndio namna ambayo walikuwa wanatumia kwa ajili ya kupata riziki ya kila siku.
13代金创膏，
Kwa wanaonesha maonesho mtaani, wanaita jamani, njoeni kwa ajili ya kushuhudia maonesho.
大家请。
我给大
Hii ni namna ambayo wanaitumia kwa ajili ya kupata kipato.
捧个场好不好？
Basi baba yao mzee mkubwa ndo huyo hapo.
来了，
Sasa jamani, angalieni, angalieni. Hiyo. Naonesha maonesho mbalimbali. Basi wananchi wanakusanyika, wanapata burudani na kisha wanachangia chochote. Mzee kalala pale chini. Watoto wake wakachukua bonge ya jabali wakamwekea kifuani. Mzee anaonesha maonesho, anasema umeweka vizuri. Mtoto wa kike wanamuita Song Jae anasema imekaa poa. Hasa akashikilia bonge ya nyundo. Huwezi kuamini mambo ambayo yanafanyika. Ni katika harakati za kusaka ugali mzee mkubwa. Mzee kanyanyuka anaonesha advertise.
没事吧？啊！谢谢各位捧场。
Sasa jamani, nashukuruni sana kwa kuja. Basi mwenye chochote anaweza akachangia. Lakini wakati huo mbabe wanamuita Lee Jae-young anakuja maeneo haya. Kuta mtoto wa kike bado anaendelea kuonesha maonesho mbalimbali. Yeye pamoja na babake, bila kumsahau mdogo wake wanamuita Jimmy. Anaonesha mazoezi mbalimbali bila kusahau mazingaombwe pia. Yote ni katika kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani na baada ya hapo wanachangia chochote. Basi hata mbabe mwenyewe anamuita Lee Jae-young alifurahishwa, lakini bila kusahau pia Lee Jae-young anafahamiana vizuri sana na watu hawa. Ni kama familia moja kwa sababu yeye pamoja na mtoto wa kike Lee Jae-young, mtoto wa kike wanamuita Song Jae, wamekuwa pamoja marafiki tangia enzi za utotoni.
师傅气身段好，架
Yaani wamekuwa pamoja. Lakini pia kwa kiasi fulani ni kama wanapendana. Taelewa vizuri zaidi kadri tunavyozidi kuendelea story yao inakuwaje.
等我，
小姐，你别生气。
Basi jamaa pia ilibidi kuonesha sapoti.
全上海
Sema umefanya vizuri sana.
你还啰嗦？
Anaonesha uwezo mkubwa. Kapigwa kofi.
啊？
Jamaa akaanza, unaona umenipiga kofi sasa hadi nimevimba. Jamani, nimesema una uwezo mkubwa.
我没打到你啊！
Sema wewe acha kujifanisha, umevimba kofi moja tu. Na bwana mdogo Jimmy akasogea.
加金创膏一贴就灵。
Sema sasa mimi nitafanya mazingaombwe hapa. Hiyo nundu itatoka. Hebu tumia hichi kidude kwanza. Basi kweli akachukua, unaona?
好了，全好了。
Unaona sasa?
金创膏真的太好。
Hawa watu wana uwezo mkubwa sana, si mnaona?
五合金创膏，
Basi yote ni katika harakati za kutoa burudani kwa watu.
再10盒卖。
建哥，我们又没受伤，干嘛要买膏药啊？哦，就是。
Sasa huyo jamaa akawa amemkosoa bosi, lakini ni kweli. Pewa mbata.
现在是。
Sema acha upuuzi sasa, unaona kwamba na mimi nilikuwa nimeumia. Akasema najifanyisha.
大家乐了啊！不过啊，这膏药良心推荐，真的。
Basi utani wa hapa na pale ukawa unazidi kuendelea.
最大时，大伙都亲眼看见了。
Kila mmoja anajaribu kuzungumza la kwake.
不卖药就要挨打。
Lakini wakati huo kulikuwa na mzungu mmoja akaanza kutoa maneno ya kashfa.
喂，
Kama nyinyi mnaibia watu pesa, mtoto wa kike akapanda juu.
我还不卖呢。
Sema wewe inakuwaje mpaka wewe unaanza kukosoa peke yako wakati watu wote wamelizika na kitu ambacho tunakifanya?
中卖的药，
Na mzungu anakosoa anasema acheni kuibia watu pesa. Mbabe akakasirika. Sema wewe unanijua mimi wewe? Unanijua mimi wewe? Unaleta utani sio? Unaleta utani kwenye maisha ya watu. Watu wanatafuta pesa kihalali, unaleta utani. Kaanzishiwa jobu stuti ya kufa mtu. Hiyo hapo. Naam. Mzungu alipata pata. Mzungu ikabidi asepe, miguu nisaidie. Mbabe bado anaye. Anaye. Haruka. Yupo. Mama we. Chi. Jamani, mbabe kinyama wanamuita Lee Jae-young.
我再给你
Kamwambia sio ukome, ukome kabisa.
说对不起。
Tena usije ukasubutu kurudia tena. Umenielewa?
还有，跟着我说，是江湖狼，
Tena ukirudia tena takumaliza kabisa.
我不是
Kwa leo nakuachia.
我才是有。
Kome kabisa, ukiona hii sura ukae mbali, umesikia?
才是乡巴佬。
Mzungu anatetemeka. Watu wanampigia makofi.
Mwambo anamuita Lee Jiang. Kaonesha ubabe, lakini mtoto wa kike hakupendezewa, anamuita Song Xiahe. Akaamua kusepa zake. Hakupendezewa kabisa na ubabe ambao mtu huyu aliuonesha. Mara nyingi sana amekuwa akimzuia, lakini ndo kwanza jamaa sikii. Sakati anaangaza huku na huko, Song Xiahe yuko wapi? Haja kumuuliza mzee, mzee akasema ameshaondoka bana. Lakini wakati huo upande wa pili mnyama anamuita Tan Girl akawa anapita pita mtaani, kuna mahali anaelekea. Angalia huku na huku, hakuna aliyemuona, kapita chop.
给我来碗豆浆。
豆浆？嘿，这位仁兄啊，
Kuja hapo kwa ajili ya kupata supu, ni asubuhi na mapema.
这最近啊是物资紧，
Lakini pia kumbe nyuma ya pazia kuna siri nzito sana huwa anapanga na hawa watu.
上哪给你弄？
Anajifanya kama anakuja kupata kifungua kinywa, lakini baada hapo anaingia chobingo kwa ajili ya kupangilia mipango yao.
你放心吧，的大豆，你可以继续做。
现在情况怎么样？
那批货放在老西门仓库，你派人盯着。
我会的。哎，要不是昨天早上杨督军他派人，
Wote wanafanya kazi chini ya tajiri mmoja, ama bosi wao ni mtu mmoja,
早就
只要货还在我们
kwa ajili ya kupambana na mabosi wengine, sababu kuna watu hapo Shanghai wanaishi kwa mabifu mazito mno.
现在时间起疑的。
Kumbuka kama jinsi ambavyo nimeweza kukwambia ni kwamba miji mingine yote, yani majimbo yote ya China yalikuwa kitawaliwa na Mjapani, lakini jimbo la Shanghai pekee Wajapani walikuwa hawajapata fursa ya kutawala, kwa sababu Wachina walikuwa na jeshi lao pia na walikuwa strong sana katika kulinda mji wa Shanghai.
目前还没有。四处打探消线索，
Mji wa Shanghai ni mji ambao ulikuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana nyakati hizo.
我昨天带的人有，
Kwa hivyo matajiri pia kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa akitafuta nafasi ya juu zaidi.
乐那个啊，
Basi miongoni mwa siri ambazo walikuwa wakipeana ni kwamba tayari walifanikiwa kabisa,
你确定？
现在所有值钱的消息他都卖，这小
walifanikiwa kumteka miongoni mwa watu wanaomilikiwa na mzee mkubwa anamuita Boss Lei Jintao. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine ni kama wanashirikiana naye, wanampa pesa, anawapatia siri. Tuacha mtoto wa kike wanamuita Song Xiahe karudi nyumbani moja kwa moja. Mbabe huyu hapa anamuita Lee Yang, kamfuata mpaka nyumbani.
小何，
Xiahe, mtoto wa kike kavunga.
小何，
Xiahe kimya.
宋小何，有没有良心？
Song Xiahe, hivi mbona umekasirika bana?
刚刚要不是我帮，
Kwani kipi kibaya hasa ambacho nimekifanya?
不对，
跟你说过多少次，
Sema silichokukataza kuonesha ubabe wako mbele ya watu.
别管。
Kwani unakuwa kama lijambazi?
嘴再硬，
Naambia hapana bana, yule mzungu alinikela.
再
Hata kama alikukela ndio umpige vile.
什么脸肿了又好，
Unakuwa mtu wa namna gani lakini?
脸都被你丢光了。
Unapiga piga watu ovyo.
哎，我是帮我丈
Kwa hiyo ulitaka nimwache aendelee kutoa maneno ya kashfa? Sema yeye bora hata ungemwacha. Basi wakati huo baba na mtoto mdogo anamuita Jimmy pia walikuwa naingia.
宋伯，
Sema angalia sasa baba yule pale anakuja. Muondoka hata bila kumwaga.
李建阳，
Akasema kwanza sasa hivi sitaki.
跟你非亲非故，
Sitaki mazoea na wewe kwa sababu kila ninachokukataza unisikii.
再胡说，我撕烂你的嘴！
Taki, nimesema sitaki kusikia.
哦，那我没了嘴，
Ina maana ndio umekasirika kiasi? Ah, basi njoo baby. Toka!
哼，
Sikaanza kumkimbiza utani wa hapa na pale.
首饰盒，哎呀，谁把首饰盒从我房间里拿？
Kamtupia kiboksi.
破盒子有什么？
Hicho kiboksi ni cha bwana mdogo anamuita Jimmy. Leta hapa wewe. Naangalia angalia nini?
这是我妈留给我唯一的东西。
Nataka kuichafua tu na mikono yako na piga piga watu huyo.
哦，你放心，你姐的嫁妆
Basi jamaa sasa akaona kwa kuwa amekosa nafasi kwa binti anamuita Song Xiahe, kabidi atumie nafasi hiyo kwenda kwa bwana mdogo Yang Jimmy.
你叫姐夫啊，还
Kama na wewe umsamee, mbona umekasirika kitu kidogo? Pumbavu nyinyi, kwa hiyo mnashirikiana, njoo hapa. Nimesema njoo hapa. Basi ni utani katika kuitafuta furaha ya familia.
对不起，
Maisha yao ni ya chini sana.
哎呦，都没
Basi katika kukimbizana akawa amemgonga mtoto wa kike. Alikuwa amekuja ni jirani yake, rafiki yake sana wa siku nyingi.
事儿，来，明天就好了。
Sasa basi umeumia?
来，
Kaa nikufanyia angalau massage.
这儿吗？
Utapona tu, sijali.
哎，
张老师，你的。
今天学校发奖了，我特地买点。
Naambia unanipa nini na wewe, tulia bana.
这，
Wewe mwenyewe najua ndo utakuwa chanzo cha haya yote. Kwa nani asiyojua ubabe wako?
你又来小何家干什么？
Sasa umeshikilia hiyo nini? Hebu weka bana.
我刚伯伯一起招呼生意啊。
Weka chini hapo.
所以
Jamaa anajaribu kujitetea, anasema hapana bana.
你呀，要不就离这个不务正业，
Wewe naye unashindwaje kumdhibiti huyu mtoto mdogo huyu? Usimdhibiti bana.
好好治治他。
Fanya ukorofi kila siku.
啊？
Kama huyu jamaa ni mkorofi kweli, mimi mwenyewe amenishinda.
啊，小何身材，
Sema hapana, sio hivyo, sema tu mnaniogopa. Hebu niachie.
那你们知道吗？这是最近的大新闻，警察局在招第一届女警呢。
Nasema ningekuwa mimi ndio wewe ningekuwa nampiga kila siku, huyu jamaa angekuwa ameshatulia.
哎，
Basi lakini hata hivyo kuna ujumbe fulani alikuwa amemletea.
让女孩去。
Ilikuwa ni fomu ya kuomba kazi. Kuna nafasi, inasemekana kuna nafasi zimetoka kwenye kituo cha polisi, basi wanahitaji watu wapya, especially watoto wa kike.
多钱啊？也
Kwa hivyo unaweza kuomba nafasi, na kama ikiwa ni bahati yako unaweza ukafanikiwa kupata kazi.
开销がつきました。
Sasa ni jukumu la mtoto wa kike wanamuita Song Jiahe, kwa sababu maisha yao ni ya chini mno, kipato kinapatikana kwa tabu.
よりここ
Hivyo anaweza kuomba kazi, endapo atapata,
だ。つかめました。
basi maisha yataweza kwenda vizuri. Tuache hayo. Huku ni kituo cha polisi sasa. Kumbuka hili ni jeshi la Wachina katika mji wa Shanghai. Bado Wachina wanajitawala wenyewe.
我在你的辖区丢了，这事你知道吧？
Huu ni mwanzo tu wa picha hii, ni kali kinyama.
我们一接到
Kadri tunavyoenda huko mbele utaona mamisheni ya kutosha, ndipo picha itazidi kupamba moto na kuwa kali zaidi.
结果呢？
因为没有目击证人，再加上一晚上大雪，把所有的车轮。
Basi hapa kituoni walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali katika mipango yao ya kuweka mambo sawa, lakini bosi wao anaonekana na hasira kinyama.
欧局长，其实你心里跟我一样明白，
Hataki kusikia kila vitu ambavyo tunavipanga vinaingiliwa tena na watu wadogo tu. Kwa nini lakini?
所以今天一大早，你的肖大队长才会到盛和商会的。
Hizi bifu za watu wenye uwezo mkubwa, wafanyabiashara wakubwa, zitaisha lini? Nazidi kutuingiza hasara kila siku.
啊，例行调查，
Jaribu kumpa maelezo mheshimiwa.
对，掌握一些证据。
Kina mheshimiwa anaonekana bado ana hasira kinyama.
欧大局长。
Hataki kusikia la mtu kabisa.
哎，我明白。
Lakini mheshimiwa,
中村先生，您希望我们
basi tutajitahidi kufanyia kazi mambo ambayo anatuagiza kuyafanya.
配合呢？
Sio na wasiwasi, na kuahidi. Huku ni Shanghai Night Club. Mzee mkubwa anamuita Tan Gal ndo msimamizi wa hii klabu. Kaaminiwa kinyama na bosi wake. Basi mtoto wa kike wanamuita Duang Ni Shan. Baada ya kutumbuiza pale mbele akaja kukaa na mnyama Tan Gal.
人家导演今天可是专程来看，
Akawa anamuuliza vipi, nimeperform vizuri? Anamwambia siku zote unaperform vizuri, wala hujawahi kuharibu.
来，你已经决定让我出演你们。
Sema kwa hiyo nataka kuniambia umevutiwa na vile ambavyo nimefanya?
那就看你待会儿在导演面。
Sema sasa hilo swala kuvutiwa ni swala jingine.
导演是你请来的，
Si niambie tu kama umevutiwa.
算数。
Tan Gal ndo manager.
那
Manager wa hii Shanghai Night Club.
怎么谢你啊？
等你红了，我们电影公司有名气，
Anaambia pana, kama nimevutiwa ni vyema ukasubiri nikuambie mwenyewe bila kuniuliza.
能够靠你赚到很。
Unapowahi kuniuliza sasa inakuwaje?
等一下，请你的摇钱树吃宵夜。
Kamwambia hapana, mimi natamani kusikia kitu kutoka kwako lakini unachelewa, inabidi nikuulize mwenyewe. Lakini wakati huo mtu wa chini yake kuna taarifa fulani anakuja kumpatia.
老爷找你有事。
干爹有事找我。
Anaambia basi hakuna shida. Tanegale alikuwa ameitwa na bosi, ananyanyuka kwa ajili ya kwenda kuzungumza tena na bosi. Wanataka kuzungumza kitu gani tena?
警察局去一趟。
Usikose katika sehemu ya pili kwa ajili ya kupata majibu zaidi.
风起云涌，大街上雨纷纷，谁的行踪闯进我